Ni mauaji ambayo kwa mara nyingine yaliyopata maafisa wa polisi waliotumwa hapa kulinda usalama wakiwa wamelala. Takriban watu 40 wakiuawa katika shambulizi la jana asubuhi. Maafisa wao hao sasa wameanza msako mkali kuwasaka washambulizi hao. Yamkini watu 60 wametiwa nguvuni katika kijiji cha Ngao ambapo wavamizi hao takriban 200 wanaripotiwa kutoka. Mmoja kati yao ni afisa mmoja wa zamani wa GSU. Silaha mbalimbali ikiwemo bunduki moja aina ya AK47 vilevile zimepatikana katika msako huo wa leo asubuhi, juhudi ambazo wakaazi wanadai zimechelewa, wakiwalaumu kwa kuchangia mashambulizi hayo.
Jeshi wamekuja hapa kutunyanyasa hapa, alafu baada ya jeshi kuondoka wao wakaingia.
Zile paka zile mabunduki za Kililungani zichukuliwe. Zile bunduki za inayotumika hapa ni zile bunduki ya serikali iliyochukuliwa kutoka Kililungani. Serikali walishindwa kukomboa mabunduki yao na risasi yao 500 risasi bullet walichukua na bunduki ngapi walichukua mpaka sasa hawajachukua. Na kila siku leaders meeting ya security leaders meeting tunazungumza, tunawaambia mbona mlishindwa kuchukua hii mabunduki?
Vipi hawakuweza kuzuia mauaji haya? Je, hawakuwa na habari zozote za ujasusi?
There is a connection between their coming to Kipao on Wednesday and the attack this morning.
Itakumbukwa kwamba wakati maafisa 1000 wa GSU walipopelekwa katika wilaya hii ya Tana Delta, la muhimu kwanza ilikuwa kuwapokonya bunduki haramu ambazo zimekuwa zikitumiwa kutekeleza mauaji. Ila katika kizaazaa chote hicho zilizoonekana kusalimishwa tu ni bunduki kutoka kwa maafisa wa kitengo cha polisi wa akiba. Miezi mitatu baadaye, je, maafisa hawa wana chochote cha kujivunia?
This is not a time to blame each other. We need teamwork so that we can be able to help ourselves from the situation that we are in. The blames will not be able to assist.
We must, as a matter of law, give police officers whose only intention is to restore law and order greater leverage in the amount of force they can be able to use.
Huku matukio ya miezi mitatu iliyopita yakijirudia, waliojeruhiwa katika shambulizi la jana asubuhi wanauguza majeraha yao katika hospitali mbalimbali. Nayo miili 9 ya washukiwa wa uvamizi huo ikiripotiwa kuteketezwa. Wakazi wa kijiji cha Ngao sasa wakishika kiguu na njia kutoroka makwao, wakihofia mashambulizi ya kulipiza kisasi. Mkutano wa dharura uliandaliwa hii leo kati ya viongozi wa eneo hili kujadili yaliyojiri na mwelekeo utakaochukuliwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.